Fatauhidu yukhaffifu anil abdi almakarih wal alami, kama tulivyopita hapo juu kwamba tauhidi asili yake ni kupunguzia mtu yale mambo ya makuruhu ama siyo yaridhia, basi yanapokuja yeye anayapokea. Wal alami, na yale machungu, allati kad tahsulu lahu, ambaye yanaweza kampata katika sehemu ya maisha yake. Wal masaib, na misiba, yale matokeo ambayo ni magumu kwake yeye, allati kad tahsul lahu fi dunya, huenda ikapatikana duniani. Wa bihasbi kamali tauhidi alabdi wa imani, na kule kukamilika tauhidi ya mja na imani yake, yakunu inshirahu wa tumaninatu qalbi, inakuwa kule moyo wake unakuwa ni mkunjufu na anayapokea bila shida yoyote. Inda husuli hadhihi almasaib, wakati wa kupatikana hii misiba. Lianna alinsan lamma ya'lamu, mwanadamu pindi anapokuwa anafahamu anna kulla shay'in biqadari llahi azza wa jalla, kwamba kila kitu kiko katika uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama kala nabii sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akimwambia Abdullah ibn Abbas asema, wa'lam, jua, anna al-ummata, law umma wote, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, umma wote ungejikusanya ili ukunufaishe na jambo fulani, lam yanfa'uka, hawatakunufaisha wao, illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak, illa kwa kitu Mwenyezi Mungu alichokiandika. Kwa usidhani wewe eti kuna vitu vinakuja bahati mbaya bahati mbaya, sudfa sudfa hivi, la wallah, kila kitu ni mpangilio na kiko katika qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Tena akasema, wa in ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in, na ikiwa watajikusanya ili wakuletee madhara kwa jambo fulani, lam yadhurruka, hawatoweza kukuzuru, illa bishay'in kad katabahu Allahu lak alaik, illa kwa jambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia upatwe nalo, ndio utapatwa, lakini si wanadamu. Rufi'atil aqlamu, kalamu hazimenyanyuliwa, haziandiki zili, yani mambo yalishakadiriwa. Iliambiwa kalamu uktub, qala wama aktubu ya rabbi, qala uktubu makadira kulla shay, andika makadirio ya kila kitu. Kalamu, katika hadithi ya Jabir ambayo katika Sahih Bukhari wa Muslim. Sasa rufi'atil aqlamu wajaffati suhufu, na mbao pia karatasi haziwezi kuandikwa, mbao zimekauka. Kwa hiyo hata kama ile kalamu ikipita pale haiwezi kufanya chochote, yani na maana hakuna kadari, amesha tayari Mwenyezi Mungu alishapitisha. Hii inakupa picha gani? Inakupa kwamba kilichokadiriwa na Mwenyezi Mungu ndicho hicho hicho, alichokuwekea Allah ndio hicho hicho, hakibadilishwi na mwanadamu wala mazingira wala miaka. La, almu'minu fi masaibihi, mu'mini katika misiba anayopitia, yafzau ila tauhidihi, anaelekea kwenye tauhidi. Akipata yale matatizo na mazonge, moja kwa moja yeye anajikita kwenye tauhidi. Ila imanihi, kuja kwenye imani. In asabahu shay'un yafzau ila imanihi, akipatwa na jambo lolote anakimbilia imani yake, moyo wake unatulizana, unajua hakuna zaidi ya Allah hapa, hii ni mitihani tu. Ajaban li amri almu'min, la shangaza sana jambo la muumini. Inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni khair. Walaysa dhaka li ahadin illa lilmu'min, na hilo halipatikani kwa yoyote isipokuwa kwa muumini yote. In asabathu sarra'u shakar, akipatwa na mambo ya kumfurahisha anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharraa sabara fakana khairan lahu, akipatwa na madhara, jambo ambalo linarudi kwenye nafsi yake lenye maumivu, na yeye anasubiri na inakuwa kheri kwake yeye. Fal insanu indama yahsulu lahu bala, mtihani, mwanadamu anapopata mtihani, Fa inna tauhidahu lillahi azza wa jalla yuhawwinu alayhi, hakika tauhidi kumpokesha kwake Mwenyezi Mungu ndio kunampunguzia hadhihi almasabi, hii misiba. Ya'lamu anna hadha hasala biqadari llahi, anajua hiki kimetokea kutokana na uwezo wake Allah. Wa anna Allah azza wa jalla kataba wa qaddara kulla shay'in indahu, ameandika na amekadiria kila kitu, kila kitu kinatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah azza wa jalla hakimun fi fi'lihi, na Mwenyezi Mungu ndio hakimu katika vitendo vyako wewe mwanadamu. Hakuna mwanadamu anaweza kuhukumu akakulipa na kila kitu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Anaona unachofanya na dhamira yako anaijua. Wa anna Allah azza wa jalla rahimun, na katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye huruma sana subhanahu wa ta'ala. Wa annahu ma arada bihi illa alkhaira, Mwenyezi Mungu katika mtihani huu aliyokupa hakukusudia ila ni jambo la khairi.